Bana, mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu sana. Hii imekaje ndo mchongo ambao unautazama sasa hivi. Mimi naitwa Modizo, nipo na Madam Rehema Kiporoya. Mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa eh? Hongera kwa kupendeza bwana.
Asante.
Rehema, vipi watu wa Kibaha huko wako fresh kabisa eh?
Wako poa, wanazidi kufuatilia CMB Bright TV kupitia YouTube channel yetu ya CMB Bright TV.
Watu wa pwani kule.
Watu wa Pwani Kibaha.
Kwa hiyo sasa hivi watu wa pwani Kibaha kule wanafuatilia hii imekaaje ya CMB Bright TV. Rehema Kiporoya bwana, wewe ushai kupewa msaada na majirani zako labda?
Ya, mara nyingi sana.
Washai kukuposti alafu msaada ukafata?
Sio habari za kupostiana. Kama amegundua nina shida private tunaonana.
Sasa wakati tunakwenda kuzihesabu zile siku za kumaliza mwaka 2023 kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na hisi bwana unamfahamu 20% 20 pa.
20 pa.
Ona maisha ya bongo yanavotisha sijui nini au sio?
Yanavotisha, afadhali ya jana kila kukicha.
Sasa yule jamaa bwana ameibuka kurasa zote za mitandao ya kijamii anapostiwa yeye tu.
Yeah.
Ushakutana na kauli yake kwamba hizi dharau hizi,
Ya, nishawahi kukutana nayo hiyo kauli, anasema kwamba Harmonize kumsaidia yeye ni dharau.
labda Harmonize angemfuata behind of social medias, huenda wangemalizana kidogo.
Ya, huenda pia angekubali msaada. Unajua mtu anavyokuposti afu anakuambia atakusaidia afu uje uonekane umesaidiwa, kweli ni dharau, utaonekana kumbe tatizo hili.
Tatizo hili. Sasa wewe unaitazama CMB Bright TV na umechili sasa hivi kufuatilia hii imekaaje. Taarifa iko kama hivi bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Harmonize, bwana Rajabu huyu kutoka Mtwara, mtu wa pwani naye.
Wa pwani
Alimposti msanii mkongwe wa muziki huo bwana 20% akidai kwamba yuko tayari kumsaidia. Watu walitarajia 20% kupokea kupokea kwa ukubwa, unyenyekevu kwamba Harmonize anataka kumsaidia, lakini 20% amesema Harmonize ni mtoto mdogo, hawezi kumsaidia.
kwa unyenyekevu. Ya, kwa yani mimi kwanza ningependa kumpongeza 20%.
Kwa nini unampongeza wakati ni msaada huu?
Nampongeza. Unajua kama kweli unataka kumsaidia mtu, huwezi ukamtangaza kwamba ndo unapita leo unaenda kuwasaidia wale mayatima, yani yatima anapewa msaada, sijui picha zile za social media nini, ile ni show off.
Hawa ni wasanii lakini wanapenda kufanya vitu vya kuonekana zaidi.
Ai, hiyo tuonekane tukiwa pamoja kwenye mziki, tukiwa kwenye kazi.
Sasa we Rehema, 20% kapotea hajapotea?
Kapotea tena sana tu.
Sasa kuna mtu anakuja anataka kumsaidia ainuke. Ujeuri wa kusema huyu mtoto mdogo hana fedha hana nini unatoka wapi?
Ameonyesha dharau kwa kumposti kwamba wewe una shida sana, mimi nataka nikunyanyue.
Lakini Rehema, wewe unafuatilia pia angels mbalimbali ambazo zinaposti ili tuweze kuchangia.
Ndio.
Si wanamposti mhusika mwenye tatizo?
Ndio.
Unatoaga michango utoi kwa sababu umeguswa na ile picha.
Natoa. Inategemea ni tatizo gani.
Sasa Harmonize amemuona 20 amepotea kwenye ramani ya mziki.
Kila mmoja angemfuata, kaka vipi umepotea, mimi nataka tufanye hivi hivi na hivi na hivi. Natumai wangekubaliana na ingeishia vizuri.
Sasa unafikiri asante pongezi za Harmonize angezipataje?
Hamna bwana.
Ilitokea Diamondplantnumz kumsapoti baadhi ya wasanii, lazima aposti na watu wanatoa kongole.
Ana sikia kwenye kuposti kwa Diamond tayari ashamsaini, anatangaza wa kwangu. Na inajulikana amemsupport. Lakini sasa wewe yani hata process zile bado tayari ushamposti kwamba watakaomsaidia. Why?
Labda Harmonize alikuwa anatafuta pia kuona baraka za wananchi, kuona wanasemaje kama atamsapoti 20%.
Sasa huo ni ufukunyuku anaita.
Kwa hiyo kwenye hili wewe blue tick utoi kwa Harmonize.
Sito, yani Big X.
Sasa uone ukitoa Big X kuna mtu anakwenda kukosa msaada.
Hata nisingetoa Big X, Big X. Huyo mtu tayari alishakataa. Yani kwanza amemdhalilisha kwamba amemuonyesha kwamba huyu ana shida sana mpaka anampost. Kama umeguswa, mfuate mtu mwambie bwana mimi nimeona ni hivi 1 2 3 nikusaidie.
Nikusaidie.
Hata kama mkija kutoa nyimbo mtu atajua ile ni collaboration, lakini sasa hivi akitoa nyimbo pale ataonekana msaada huo.
Lakini mimi naona hakuna ubaya kama alichokifanya Harmonize, sema 20% huenda ameleta definition tofauti. Mimi bwana, mimi Rehema kwenye hili bwana, mimi sioni ubaya bwana. Kwa sababu mimi mwenyewe nikakuposti Rehema nikusaidie bwana, 1 2 3 na nini.
Unajua mimi unanifahamu vizuri tu.
Kwa hiyo wale hawafahamiani.
Unaweza na wao pia wanafahamiana, ina maana mpaka amempost ina maana anamfahamu.
Sasa Rehema, hebu tuzungumze sasa hivi. Simu ya 20% inapokea muamara.
Umepokea shilingi milioni 20 kutoka kwa Rajabu Harmonize. Atarudisha?
Arudishi, lakini sio hadharani.
Lakini ni msaada.
Hadharani hapana.
Kwa hiyo hata 20 anakataa hadharani.
Hadharani anakataa, yani hata rushwa, ushaikuona rushwa inatolewa waziwazi? Tunaingia chemba.
Sasa kwenye hii imekaaje leo bwana Rajabu ana nia nzuri kabisa. Ana nia nzuri ya kwenda kumsaidia ndugu yake, kaka yake kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava 20%. Lakini 20 amekataa, amesema bwana Rajabu ni mdogo, hana fedha za kumsaidia.
Yeye anazo.
20 anazo.
Anazo za kumzidi bwana Rajabu.
Mimi bwana Rajabu uwezo anao bwana kumsaidia.
Uwezo anao, lakini sasa usionyeshe dharau.
Wewe sasa unazungumzaje kwenye hili Rema?
Kwenye hili bwana Rajabu, Harmonize amekosea, wenyewe wanamuita tembo.
Tembo.
Amekosea sana.
Yo yo.
Yani kama unataka kumsaidia mtu, mfate direct yeye kama yeye. Unavyoweka kwenye social media, unavyomposti, wengine sio kila mmoja anakubali, atakuwa na positive nini?
Negative.
Positive thinking. Sio kwamba atafikiria ni kwamba ni jambo zuri.
Jambo la kawaida labda na nini.
La kawaida. Mwingine anaona analichukulia kwa utofauti.
Lakini mimi bwana bado niko kwa Harmonize. Tuliona pia yale ambayo yametokea Manyara kule kupitia akaunti za watu maarufu waliposti ndo misaada ikaenda. Kwa hiyo amemposti 20%, Harmonize atafuta watu wengine wa kumsaidia 20. Sema 20 tu anaamua kukunja, yani kupokea msaada wa Harmonize.
20% bwana. Kunja hivyo hivyo kaka. Kunja.
Kuna lolote sasa?
Dharau hizo.
Ndani ya dakika 10 ya hii imekaje tumepita na 20% kugoma kupokea msaada wa Harmonize. Ikiwa taarifa hivi inakuwa sawa kabisa.
Fresh.
Hebu unaweza kuniambia nyimbo yote nyingine ya 20%?
Mama Nema Nema umemwacha Nema na siku 8. Wewe mchokozi.
Nyingine tena?
Yekele. Acha kulia. Sio hiyo.
Sio huyo huyo, sio bwana, mbona unachanganya mambo wewe?
Sio. Mimi najua maisha ya bongo, Mama Nema. Na nini tena? Nimesahau.
Mane, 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 Sababisha nikutoroke.
Mane mane. Umesababisha nikutoroke.
Huyu ni 20 pau, 20 pau.
Mane. Tatizo amepotea sana mpaka tunaanza kusahau nyimbo.
Huenda wakatoa remix ya Mane Mane na Harmonize ikaenda mjini kabisa.
Ikaenda mjini, ila simsahau mani wote amani maji.
Bana, mimi sina la kuzungumza kwenye hii imekaje. Kidogo tu tumepita pita humo, na wewe unaweza kutuambia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, YouTube, pale tunatumia CMB Bright TV. Tuambie alichokifanya Harmonize kutaka kumsaidia 20% arudi kwenye game. Yeye amegoma msaada wa Harmonize. Je, Harmonize amekosea wapi? Kuposti au kuchelewesha msaada?
Kuposti.
Una lolote lile?
Waendelee kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya CMB Bright TV. Vile vile wasisahau kulike, kucomment, kule na kushare kule mjini TikTok, Instagram, Facebook and so far.
Kushare Mimi sina la kumalizia bwana.
Mimi nimemaliza.
Behind the camera yuko Mtumbadi, director Paz.